Naam, na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji. Karibu sasa katika uchambuzi wetu huu hapa wa matangazo ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Na jioni hii hapa leo mpenzi mtazamaji, tunaanzia uchambuzi wetu kule nchini Misri, ambapo tunaambiwa kwamba Misri pamoja na Katari zimetishia kuwafukuza viongozi wa Hamas katika nchi zao. Wanasema jarida la Wall Street limeripoti kuwa Katari pamoja na Misri hivi karibuni zimewaarifu viongozi wa Hamas kwamba huenda wakakabiliwa na uwezekano wa kukamatwa, kuzuiliwa kwa mali, kuwekeza vikwazo na hata kufukuzwa kutoka Doha iwapo hawataunga mkono makubaliano ya kukomesha mzozo kati yao pamoja na Israeli. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kwa kuzingatia maoni ya viongozi wanaosemekana kuhusika kwa kina katika mazungumzo hayo, wanasema kuwa vitisho dhidi ya viongozi wa Hamas ni ombi kutoka kwa utawala wa Biden. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismaili, ambaye yuko Katari, amesema kuwa hawatokubali makubaliano ambayo hayakidhi matakwa ya kundi hilo na ambayo hayatoi hakikisho la kumalizika kwa vita hivyo. Katika makala iliyoandikwa na mwandishi wa Mashariki ya Kati wa jarida la Wall Street, aliongeza kuwa Hamas wiki hii ilipinga vikali pendekezo la hivi punde la kusitisha mapigano. Mwanahabari Samar Saidi amesema kuwa tofauti kidogo ya maneno imekuwa ni kitovu cha mazungumzo, haswa baada ya Netanyahu kujibu hotuba ya Biden ya kusisitiza kwamba vita haipaswi kumalizika kabla ya nguvu ya kijeshi ya Hamas kusambaratishwa kabisa. Mkurugenzi wa CIA William Burns pia aliwataka viongozi wa Katari pamoja na Misri kumfahamisha kiongozi wa Hamas Ismaili kwamba wapatanishi wa kimataifa hawatathibitisha kuanza kwa mazungumzo kamili ya kusitisha mapigano katika wiki ya tatu ya awamu ya kwanza ya mazungumzo ya kusitisha mapigano na kufikia masharti ya kudumu ya mzozo huo ifikapo wiki ya tano, kwa mujibu wa jarida hilo. Aidha, jarida hilo limeongeza kuwa Ismaili hakutikiswa na vitisho hivyo, huku akisisitiza kuwa Israeli inapaswa kutoa ahadi ya maandishi na ya usitishaji vita ya kudumu, hasa baada ya kauli ya Netanyahu kwamba haitakubali kusitisha mapigano hayo. Wanajua kwamba Katari haina budi ila kuwafukuza viongozi wa Hamas ikiwa Marekani itawataka wafanye hivyo. Afisa aliyefuatilia kwa karibu mazungumzo hayo alinukuliwa akisema. Na kule Florida tunaambiwa kwamba waogeleaji watatu wamejeruhiwa katika mashambulizi ya papa huko Florida. Watu wanaotembelea fukwe za Florida wameshauriwa kuwa makini baada ya waogeleaji watatu kushambuliwa na papa katika mashambulizi mawili tofauti. Mwanamke mmoja alisemekana amekatwa sehemu ya mkono wake baada ya kuumwa siku ya Ijumaa katika kaunti ya Walton kaskazini magharibi mwa Florida. Wanasema chini ya saa 2 baadaye, katika ufuo mwingine wa maili 4 zaidi mashariki, wasichana wawili walikuwa kwenye maji hadi ya kiuno na marafiki waliposhambuliwa na papa. Mmoja wa wasichana hao alipata majeraha makubwa kwenye sehemu ya juu ya mguu na mkono mmoja, huku mwingine akiwa na majeraha madogo kwenye mguu wake mmoja, afisa wa zimamoto amesema. Mamlaka zimekuwa zikishika doria kwenye ufuo kwa boti na baadhi ya fuo zilifungwa, ingawa zilifunguliwa tena siku ya Jumamosi na bendera za zambarau zikionya juu ya viumbe hatari wa baharini. Tukio la kwanza limetokea mwendo wa saa 7 kwa saa za huko siku ya Ijumaa, wakati mwanamke mwenye umri wa miaka 45 aliyeshambuliwa karibu na Water Sound Beach katika wilaya ya Kusini na Walton Fire alipata majeraha mabaya kwenye nyonga ya chini ya mkono wake na kushoto na alipelekwa hospitalini. Alipata majeraha mabaya kwenye nyonga na chini ya mkono wake wa kushoto na alipelekwa hospitalini kwa ndege, maafisa wa zimamoto walisema. Sehemu yake ya mkono wake ulilazimika kukatwa. Mkuu wa zimamoto Ranze baadaye aliambia mkutano wa habari, kulingana na mshirika wa BBC wa Marekani CBS News. Mpenzi mtazamaji, na mzozo ambao unaendelea kati ya Korea Kusini pamoja na Korea Kaskazini, tunaambiwa kwamba Korea Kusini kuanza tena propaganda dhidi ya Korea Kaskazini. Korea Kusini imesema itarejelea matangazo ya propaganda dhidi ya Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza baada ya miaka 6 kujibu kampeni ya programu ya kutupa puto zilizojaa takataka katika ardhi yake. Zaidi ya puto karibia 300 za Korea Kaskazini ziligundulika siku Jumamosi na Jumapili, huku takribani puto 80 zikitua kusini zikiwa na karatasi chakavu na karatasi za plastiki. Korea Kaskazini bado haijajibu tangazo hilo, lakini Korea Kaskazini inaona propaganda za vipaza sauti ni kitendo cha uchokozi na imetishia kuzilipua siku za nyuma. Mwezi uliopita Korea Kaskazini ilidaiwa kutuma puto karibia 200 zenye taka kwenye mpaka ili kulipiza kisasi katika vipeperushi vya propaganda vilivyotumwa kutoka kusini. Mwishoni mwa juma, Korea Kaskazini ilianza tena kampeni yake ya taka dhidi ya jirani yake kwa kutuma puto zilizobeba magunia ya takataka kwenye mpaka wa Korea Kusini. Ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa wanaharakati wa kusini kutuma puto 10 zenye vipeperushi vya kukosoa utawala wa Korea Kaskazini siku ya Ijumaa, kulingana na shirika la habari la AFP. Jeshi la Korea Kusini limesema hakuna puto zaidi angani na kuongeza kuwa hakuna vifaa hatari vilivyopatikana. Imewatahadharisha wananchi kutogusa puto hizo na kuwa makini na vitu vinavyoanguka kutoka angani. Umma unapaswa kuripoti tukio lolote kwa polisi au kitengo cha kijeshi kilicho karibu, jeshi hilo lilisema. Na tunaambiwa mpenzi mtazamaji, mwandishi wa habari wa BBC aliyotoweka siku chache zilizopita amepatikana akiwa amefariki. Mke wa mwandishi wa BBC TV na redio Dr. Michael Mosley ambaye alitoweka katika kisiwa cha Ugiriki amemtaja mumewe kuwa ni mtu muungwana, mcheshi na mkarimu. Katika taarifa yake amesema mumewe alipita njia mbaya na kuanguka katika eneo ambalo halikuonekana kwa urahisi. Mwili umepatikana leo hii Jumapili karibu na ufuo wa Agia Marina baada ya Moses kutoweka akiwa likizo kisiwani humo na mkewe. Aliondoka kwenye ufuo wa Agios kabla ya kuhamia katikati ya kisiwa siku ya Jumatano. Ilikuwa ni siku ya joto kali na hali joto ilifikia karibu sentigredi 40 mchana. Chanzo cha polisi kiliambia BBC kwamba mtu huyo alikuwa amekufa kwa siku nyingi. Mwanahabari huyo wa televisheni alijulikana kwa vipindi vyake vya BBC ikiwa ni pamoja na podcast ya Just One Thing na makala ya television kama vile Trust Me and I'm a Doctor. Operesheni ya kumtafuta ilihusisha mbinu tofauti ikiwa ni pamoja na matumizi ya helikopta. Mpenzi mtazamaji, na kule India tunaambiwa kwamba Modi ameapishwa kwa muhula wa tatu sasa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amekula kiapo kama waziri mkuu wa India kwa mara ya tatu sasa. Hafla ya kuapishwa kwake imefanyika Lok Sabha, makazi rasmi ya rais wa India. Muungano wa NDA umeongozwa na Bwana Modi ulishinda uchaguzi mkuu kwa kupata viti 293 tofauti na ilivyotabiriwa na kura za maoni. Uchaguzi huo ulishuhudia kuibuka tena kwa upinzani nchini India ambao ulishinda viti 234. Maelfu ya wageni wamekuwa wakihudhuria kuapishwa kwake katika ikulu ya rais wa nchi hiyo. Miongoni mwao ni wakuu wa nchi za jirani kama Bangladesh, Nepal, Sri Lanka. Ulinzi mkali umewekwa katika mji huo ambao ulitangazwa kuwa eneo lisilo na ndege, na zaidi ya maafisa karibia wa polisi 2500 wametumwa kuzunguka kumbi zote. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja. Sisi tunachambua matangazo haya kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na katika taarifa ambayo tunamaliza nayo jioni hii hapa leo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wanajeshi watano wameuawa katika shambulio la Al-Shababu. Wanajeshi watano wameuawa nchini Somalia katika shambulio lililotokea siku ya jana na wanamgambo wenye itikadi kali wa Al-Shababu wamepata kilomita 350 kaskazini mwa mji mkuu wa Mogadishu, serikali imetangaza katika taarifa kwa vyombo vya habari. Vikosi vya serikali vikiungwa mkono na wanamgambo katika eneo hilo vilikuwa na taarifa kuhusu shambulio lililopangwa katika wilaya ya Kedazi na Al-Shababu, kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda, na kutekeleza mashambulio ya Kulingana na taarifa za serikali, kundi la Al-Shababu lenye mafungamano na Al-Qaeda na linalodaiwa kuanzishwa na sheria za Kiislamu nchini humo limekuwa likipigana na serikali ya shirikisho linaungwa mkono na jumuiya za kimataifa kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Wanamgambo wa Al-Shababu ambao walitimuliwa nje ya mji mkubwa ya nchi mwaka 2011 mpaka 2012 wamesalia imara katika maeneo makubwa ya vijiji. Rais wa Somalia Hassani Mohamedi ametangaza vita kamili dhidi yao. Mnamo mwezi wa Septemba alianzisha mashambulizi ya kijeshi hasa yaliyosaidiwa na mashambulizi ya anga na Marekani, lakini Al-Shababu wameendelea kufanya mashambulizi ya umwagaji damu kwa kulipiza kisasi, wakionyesha uwezo wao wa kushambulia katikati ya mji wa Somalia na katika vituo vya kijeshi. Mnamo Mei 26 walishambulia kumbi waliokuwa wanajeshi wa Uganda na kikosi cha Umoja wa Afrika chini ya Somalia cha ATMS kusini mwa nchi hiyo na kuua takribani wanajeshi 54. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni leo Jumapili. Kumbuka matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, na unaweza we mwenyewe pia ukatembelea tovuti hiyo na utakuta taarifa mbalimbali, na taarifa kubwa ambayo iko humo unaambiwa, je, uokoaji wa mateka wa Israeli uko Gaza ulifanyikaje? Taarifa hiyo ipo hapo mpenzi mtazamaji, unaweza ukaingia humo na ukaifuatilia kwa habari zaidi. Mimi nakutakia jioni njema na Jumapili njema.